Mzee wa mpekeche mpekeche.
Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Mambo ni mupekeche mupekeche. Mwalimu, nasema kwamba endama jaya umwenda. Tupo sisi kama tupo, lakini mwalimu, tulikuwepo kutokako, nasema ni amani, amani kama mbinguni. Kila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hakuna. Hakuna amani mashariki ya kati, Isabesi Mwakilembe. Hakuna amani mashariki mwa Kongo. Hakuna amani mashariki mwa Ulaya, nikimaanisha huko ilikuwa tu ni makombora na mabomu katika viunga mbalimbali ndani ya Urusi na Ukraine akiwa analenga shabaha. Hatujui ni Vladimir Putin ameishiwa mbinu au ni Vladimir Putin amechoka na vita au amezoea vita au nini shida, kwa watu hawezi kujua tatizo nini Isabesi Mwakilembe. Lakini hayo ni machache ambayo nakupa mimi. Lakini wakati huo pia utakumbuka kwamba tumeona juzi juzi hapa kwamba Urusi huyo huyo ameanza kutumia baadhi ya makombora kutoka upande wa Korea Kaskazini. Makombora ya masafa ya kawaida ya 300 400. Maana Korea Kaskazini amempa Urusi makombora. Umeona? Mwanzoni alimpa wanajeshi. Sasa hivi kama makombora. Umeelewa? Kwa mwalimu bado huko Urusi hali kidogo sio nzuri sana. Lakini kubwa kuliko pia vile ni kwamba utakumbuka Marekani, kamati za Marekani za usalama, taarifa ambazo zimevuja nimekwambia hapa ni kwamba wanasema Marekani amekaa kikao, wamekaa kikao cha dharura tunasema, wakisema kwamba wanafikiria kutumia nyuklia dhidi ya serikali ya Irani. Kutumia nyuklia ni ishara ya kwamba wamechoka na vita, wataki vita. Sasa Marekani anataka atumie shortcut. Lakini wazungu wana msemo wao mmoja, wazungu hao wao nadhani huwa hiyo misemo yao huwa hawaifuatilii. Wa msemo wao mmoja wanasema kwamba shortcut way is always the hardest way. Yani shortcut way is always the hardest way. Unapotaka kutumia shortcut siku zote kuna gharama utalipa. Kwa hiyo Marekani anataka atumie shortcut dhidi ya Irani akiamini kwamba itafanya kazi. Ina maana Marekani na akili zao zote zote zote, yaani mbinu zao kweli wameshindwa dhidi ya Irani. Ah, kweli Irani ametunyoshea mtu kweli. Kweli Irani ametunyoshea mtu. Marekani huyu tunayemjua huyu ameshindwa kweli dhidi ya Irani mpaka sasa anahangaika. Basi wanasema kila shetani ana zama zake. Mwalimu, nikutoe hapo kidogo nikupeleke mbele kidogo. Serikali ya Israeli, taifa la Mungu, taifa lenu la Mungu hilo, nyie ndio mnaliombea kila siku. Mnawaombea wauaji. Hivi mnawaombeaje wauaji? Hii inaingiaje akilini kwamba eti mnawaombea wauaji?
Ukiwaombea unabarikiwa.
Ah, unabarikiwa. Ah, kwa lazima uwaombee.
Ili ubarikiwe lazima uwaombee. Anayeibariki Israeli atabarikiwa.
Ah, Israeli hii ambayo ipo au ile kwenye makaratasi?
Hii ambayo ipo hii.
Nazungumzia Israeli mnayoiombea. Ni hii ambayo ipo au ile kwenye makaratasi?
Ni hii ambayo ipo, ndio hiyo hiyo ilikuwepo kwenye makaratasi.
Na ndio itaendelea kuwa, na itaendelea kuwepo.
Na ndio itaendelea kuwepo.
Na ndio iliyokuwa hiyo kwako huko nyuma.
Ehe.
Asante sana. Sasa taifa la Israeli limeshangazwa na uwezo wa Irani kwa sababu Irani wamekuwa ni watu ambao kwa kweli hawatabiriki na hawashikiki, na ujasiri wao umekuwa umewashangaza wengi duniani. Hata mimi mwenyewe pia nimeshangaa ujasiri wao wa kuthubutu na uwezo wao wa kujihami. Wewe jiulize mpaka sasa hivi wamesema mazungumzo, hatuko tayari kwa mazungumzo mpaka sasa hivi. Umeona? Na mlango wa Hormuz umeufunga cha kwanza. Na Marekani ameweka blockage. Na Iran anasema mpaka sasa hivi hatuko tayari kwa mazungumzo bado. Yaani wako tayari kwa mazungumzo. Hawaogopi chochote kutoka Marekani. Hawamuogopi, wameshamzoea. Ndio maana moja ya kwenye zile the art of the principles of war zinasema kwamba wakati mwingine unapoona uko vitani alafu mwisho wa siku ni kwamba umezidiwa nguvu, unaingia gharama kubwa sana. Nenda kwenye mazungumzo, maliza hivyo vita haraka sana. Maliza hivyo vita haraka sana. Vita hivi vimegharimu Marekani maisha, vimegharimu Marekani uchumi, vimepunguza ushawishi wa Marekani duniani. Sasa hivi Marekani hana ushawishi wowote ambao uko nao sasa hivi. Hakuna kivita, amechoka, amechakaa. Kwa hiyo mwalimu ni kwamba Irani uwezo wao umeendelea kuwa mkubwa zaidi, na wamesema kwamba hawako tayari kufungua huo mlango wa Hormuz na hawataufungua, na hawako tayari pia kuingia kwenye mazungumzo kwa sasa. Bado swala lipo, wanalifikiria, na wako tayari kujiandaa na kitisho chochote kile.
Benson Mwakilembe, tufahamu hayo. Lakini kuna wanajeshi watatu wanasema ni mapole, ni wanajeshi au ni mapilot wale. Wanasema wamekwama nchini Katari. Ni wamekwama, ni wameshikiliwa, ni walitekwa, wamefanyaje kule? Mwalimu, umesoma hiyo taarifa?
Yeah. Mapilot wa Iran.
Mapilot wa Iran, si ndio? Kule walikwamaje? Wamekwama, wameshikiliwa, walienda, walifanyaje? Sijajua bado. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa ni kwamba wako maafisa au mapiloti wa Irani ambao inadaiwa kwamba wamekwama kule ndani ya nchi ya Katari na wameshikiliwa na serikali ya Katari. Sasa sijajua ni Katari wamemshikilia au ni Marekani wameshikilia, sababu Katari ni mshirika wa karibu sana wa Marekani. Sasa serikali ya Wajemi wamesema kwamba Katari wafanye hima, Katari wafanye juu chini kuhakikisha ya kwamba wanawarejesha ama kuwarudisha mapiloti wao salama salimini, vinginevyo watalipwa kisasi au wataishambulia Katari muda wowote, wakati wowote, wasiporudisha wale wanajeshi wao ama mapiloti wao. Ni moja pia ya kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa huko duniani. Lakini Isa Benson Mwakilembe, ni kupeleke kidogo upande huo huo wa Mashariki ya Kati. Trump amezungumza, anasema kwamba amesema kwamba ataishambulia Oman kama Oman itaenda kinyume na vile walivyo. Unajua Oman wakati mwingine huwa anaingia mkataba na Irani. Sasa Oman inaonekana kama vile anataka kuisaliti serikali ya Marekani. Sasa Trump ameapa na amedai kwamba ataishambulia Oman kama Oman itaendelea ama itaenda kinyume ama itakiuka ama itamsaliti Marekani dhidi ya Irani. Amesema ataishambulia, ametoa hilo onyo bwenyenye rais wa 47 Donald Trump.
Oman kwani si mshirika wa Marekani?
Ni mshirika. Sasa kuna muda unajua naye anakuwa kama vile anasaini mikataba pale na Irani anakuwa kama vile naye Oman yuko, yani kuna muda anakuwa ana kidiplomasia anaruhusiwa. Yani Oman na Irani sio kama ni maadui kivile. Unajua wanashare ule ukanda wa bahari Nyekundu, wanashare pale.
Wa
Umeona kuna bandari ya Oman na bandari pia ya upande wa Irani. Kwa hiyo meli zingine huwa zinakwepa kupita kule Irani, zinapita kwenye ukanda wa nani? Ukanda wa Oman.
Oman.
Na ndizo ambazo zimekuwa zikishambuliwa na IRGC. Sasa hapa katikati kuna shida. Kwa maana yake ni kwamba ziko meli ambazo zinapita katika ukanda wa Oman ambao kifupi hazitakiwa kupita maeneo yale. Sasa Oman anaweza pia vile vile, kwa maana nakumbuka pia kuna meli zimepita juzi zimeshambuliwa hapa, ni za nchi gani zile zimegongwa? Mbili, siku kama nne zilizopita. Umeona? Kwa Trump ameonya kwamba Oman asije akaenda kinyume ama akaingia makubaliano yoyote na Irani, tofauti na hapo ataishambulia Oman. Ndio kauli ambayo amezungumza bwenyenye Roporopo Donald Trump. Lakini kikubwa zaidi kingine ambacho tunatakiwa kufahamu mwalimu, duniani kinachoendelea ni kwamba Trump ameomba msaada kutoka kwa Korea ya Kusini. Trump ameomba msaada kutoka Korea ya Kusini. Kumbuka Korea ya Kusini na Korea Kaskazini ni mahasimu wakubwa, na Marekani imekuwa ikipambana sana namna ya kuweza kuidhibiti Korea ya Kaskazini tangu mwaka 1945 mpaka hivi tunavyozungumza. Na upande wa Korea Kaskazini upo chini ya ushawishi wa Urusi na China, na upande wa Korea Kusini ipo chini ya ushawishi wa mataifa magharibi, ikimaanisha Marekani na Umoja wa Ulaya. Sasa Trump amezungumza na kusema kwamba ameomba msaada kutoka Korea ya Kusini kwamba Korea ya Kusini isaidie Marekani dhidi ya Irani. Sasa sijajua isaidie kwa mazingira gani, kijeshi, kifedha, hatujajua. Ameomba msaada moja kwa moja kwamba Korea Kusini isaidie Marekani katika vita vyake dhidi ya Iran. Na Korea Kusini imekataa kwamba haiwezi kuisaidia Marekani dhidi ya Iran. Trump ametoa hoja, amesema kwamba ndani ya Korea Kusini kuna kambi kubwa ya jeshi la Marekani na kuna kambi ya wanajeshi wasiopungua 39,000 wako pale, na Marekani imekuwa ikilipa gharama pesa nyingi sana ndani katika kambi hiyo kuliko Korea ya Kusini. Kwa ameonya Kwamba Korea Kusini itakuwa ijadiliwe upya. Je, tuiendelee kuisaidia dhidi ya Korea Kaskazini ama tuache kuisaidia? Sababu kama wao wamegoma, maana Trump, yani Marekani inafika hatua inaomba msaada kutoka Korea Kusini. Mwakilembe, hali maana ni mbaya sana hivi ninavyozungumza. Kwa mwalimu, hayo ni machache ambayo nimepata mimi kuyazungumza, lakini naomba nikusomee kidogo hapa. Kusomee kidogo hapa. Kidogo sana kile ambacho kinaendelea duniani. Nilimpigia simu rais wa Korea Kusini nikamwambia, je, unaweza kutusaidia kuhusu Irani? Kama ungependa, hatuhitaji msaada. Akasema hapana. Maana yake ni kwamba huyo ni rais wa Korea wa Kusini alisema hawezi kusaidia Marekani. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Tuna wanajeshi 39,000 nchini humo. Rais wa Korea Kaskazini nchini humo. Kim Jong Un, rais wa Korea wa Kaskazini, ndo anayeifanya nchi yako iko hivi. Yani akasema hivi, kuna wanajeshi 39,000 ndani ya nchi hiyo ambao tumewaweka wanajeshi hao ili kuweza kusaidia wewe dhidi ya Korea ya Kaskazini, akimaanisha Kim Jong Un. Umeona? Alafu wewe hutaki kutusaidia kuhusu Irani. Hiyo ni ajabu. Trump alikuwa anashangaa. Kisha nikajiuliza, kwa nini sisi tunahusika kukusaidia kulinda Korea Kusini kuna tugharimu mabilioni ya dola. Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Korea Kusini kukataa ombi la Marekani la kushiriki kwenye vita vyake dhidi ya Irani. Umeona? Lakini mwalimu, jambo lingine, spika wa bunge la Irani na mkuu wa timu ya maridhiano ya Irani Saidi Mohamed Ghalibaf amesema, nasema kutoka moyoni kabisa, vita hii tumeshinda vibaya sana. Tumewapiga Israeli na Marekani kijeshi na kisiasa. Ghalibaf amezungumza hayo. Isa Benson Mwakilembe, unataka pia ufahamu hiyo. Lakini pia vile vile kuna kingine hapa ya Oman. Marekani kuigonga. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Marekani itaishambulia vikali nchi ya Oman endapo Oman itajiingiza kwenye mambo ya Marekani, ni kwenda kinyume na makubaliano ya Marekani hasa kuhusu Irani na maslahi ya Marekani pale. Hii ni mara ya pili kwa Trump kutamka waziwazi wazo la Marekani kuishambulia Oman. Kauli hii imekuja wakati huu ambapo kuna taarifa za kuwa Oman inafanya mazungumzo ya kimya kimya na Irani kuhusu mlango wa Hormuz, mazungumzo ambayo ni tofauti na yake na yale yaliyofikia na Irani wiki mbili zilizopita ambayo yalisimamiwa na Marekani. Maana sasa Mwakilembe, ni kama kuna mazungumzo ya kimya kimya kati ya Oman na Irani, ndio ile Marekani ameonya kwamba anaweza kufanya akaishambulia. Lakini kwa taarifa kwamba zaidi ya wapiganaji 200 wa Houthi waliuawa ndani ya masaa 48 yaliyopita. Vikosi vya serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen yenye makao yake Edeni vimefanikiwa kuwaua wapiganaji wa vikosi vya Houthi 200 ndani ya masaa 48 basi yaliyopita. Isa Benson Mwakilembe, nadhani ni kumalizia mwisho hii, kumalizia mwisho kwa haraka haraka hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwa Mashariki ya Kati. Mwalimu.
Naam.
Upo hewani?
Nipo, niko na kusikia.
Asante sana. Asante sana. Sasa Irani imeripotiwa kuwa Irani wanajiandaa kwa uwezekano wa mzozo mkubwa zaidi wa kijeshi na Marekani. Yaani Irani inaandaa jeshi lake, yaani Irani iko tayari kwa mzozo mkubwa zaidi wa kijeshi na Marekani. Kwa mujibu wa The Wall Street, viongozi wenye msimamo mkali nchini Irani wamekuwa wakitumia kipindi cha kusitisha mapigano kuimarisha uwezo wao kijeshi wa nchi hiyo badala ya kutegemea mazungumzo pekee. Maana ni kwamba wao mazungumzo pekee sio njia ya Irani ambayo wanaitegemea, isipokuwa kwamba uongozi wa nchi hiyo RGC na viongozi mbalimbali kipindi hiki wanatumia kujiimarisha zaidi kijeshi dhidi ya vita kubwa zaidi ambayo itatokea kwa siku za usoni. Sasa Benson Mwakilembe.
Naam.
Basi mimi nikushukuru, niseme asante sana.
Asante na kushukuru pia.
Asante sana.